As well. Yeah. Hii zawadi ambayo nimempa ni zawadi ndogo sana, lakini kwangu mimi ina maana kubwa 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 sana sana. Bwana harusi mtarajiwa ni mimi ni mtu ambaye kidogo na toka nilivyokujaga kugundua mambo ya madini tofauti tofauti na maana zake, na kila binadamu, yani mimi kila mtu kulingana na tarehe yake aliozaliwa ana jiwe lake au ana madini yake ambayo anatakiwa kuyavaa ambayo yanaweza akamletea mafanikio, utulivu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila nyota kulingana na nyota yako una jiwe lako ambalo unatakiwa kulivaa. Sasa mimi mwanaume wangu ni Aquarius au ndo amezaliwa mwezi wa kwanza, na yeye kama Aquarius wana jiwe lao ambalo hili jiwe akienda kulivaa, zaidi ya yote ni jiwe ambalo litamletea mafanikio makubwa sana sana, lakini pia ni jiwe ambalo linafanya mtu aweze kuwa humble, utulivu. Lakini pia ni jiwe ambalo litamfanya pia kuongeza ile masculine energy. Ninaposema masculine energy ninamaanisha kusimama kwenye nafasi yake kama mwanaume. Yes. Kwa hiyo ni jiwe ambalo litamsaidia sana aweze kujua, though ni mwanaume ambaye yuko very responsible sana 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 sana. Ni mwanaume ambaye anajua majukumu yake, lakini kupitia hili jiwe itaenda kumsaidia majukumu yake ayajue kwa ukubwa zaidi. Lakini kwenye hili jiwe ni jiwe ambalo nimelitengeneza na bracelet. Hiyo bracelet nimeweka bendera ya Tanzania na ameshakaribia Tanzania. Hana namna, ndo kashakuja tena. Kwa hiyo tunamkaribisha sana na atatakiwa awe anavaa hii bendera yetu ya Tanzania kuonesha kwamba ametuchagua na ametukubali. Lakini pia kwenye hili jiwe nimeweka silver, silver original. Hii silver, tafsiri ya silver ukija kufuatilia, silver ni kitu ambacho kwanza ni cha thamani sana, ni kitu ambacho sio cha kila mtu. Kwa hiyo kwa sababu yeye pia ni wa thamani kwangu sana, nimeona ni uoneshe ule uthamani kwa kumwekea pia silver kwenye hii bracelet yake. Yeah, so babe, I was just telling them that I just buy for you a bracelet, and since you are Aquarius, and you know that when you are Aquarius, there is some stones that you're supposed to wear that can help you to be calm, to be humble, to increase your masculine energy, to a lot of things, you know. And according to your sign, to your zodiac sign, the stone that you're supposed to wear called garnet. So garnet, according to Aquarius, this is a stone that when you're going to wear, you are going to attract abundance, you are going to attract wealth. And you know that when you're going to be worse, I'm also going to be worse, you understand? So, yeah. And in this bracelet, I just put a Tanzania flag. Yeah, you just choose Tanzania lady. So I just put a Tanzania flag just to welcome you to feel at home. You understand? Yeah, so you'll be feeling at home because we all just welcome you with all our hearts. But in this bracelet, there's also a silver, pure silver. And silver means when you go, even if you get time to go and Google, I'll give you this bracelet. It's very blessed. As you can see, there's a garnet, there's a Tanzania flag, but there's also pure silver to show you that you're very important to me. So just accept my gift. Okay, good evening, ladies and gentlemen.
You speak what you hear.
Okay, I just want to introduce this man in front of you. Yeah.
Haya, anasema mtulie kwanza, mtulie kidogo, mtulie kwanza. Anataka kumtambulisha kwenu mwanaume huyu aliyeko hapa mbele yenu.
Okay, I just want to introduce this man in front of me. He's very amazing. He's so humble, God loving.
Intelligent, handsome. Okay, his name is Oluwatumishe Shorionola.
I love you. Ah.